Gabrieli, mimi ni kijana Gen Z kutoka kwa taifa la Kenya, na kwa niaba ya Wakenya wote ningependa tu kujua kabisa kweli shida ya Kenya iko wapi, kwa sababu hawa viongozi ambaye tuliwachagua toka tu walipoingia madarakani, kazi yao ni kuimpeach, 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 kuimpeach. Mpaka ninashangaa, mpaka wananchi wote tumeanza kushangaa, tunashangaa. Yaani serikali kazi yao ni ya kufuta tu watu kwa ofisi. Hmm? Si juzi walitoa Gachagua, sasa hii Gachagua hana kazi. Unaona? Alafu tena saa hii nasikia wanataka kutoa Martha Koome. Sasa nauliza, hii serikali kazi yao ni ya kuimpeach tu, kuimpeach, kuimpeach. Yaani hakuna kazi nyingine wanaweza fanya. Gabrieli, enda tu kwa Mungu, endako tu kwa Mungu tu mueleze tu kweli matatizo ambayo sisi Wakenya tunapitia. Tunapitia, tunasafara, tunasafara mpaka marehemu Leonard Mambo Mbotela alikuwa anasemanga, je, hii ni ungwana? Ukimuona pale kwa shamba la Edeni hapo akiwa anakula anakunywa soda na asali, msalamie sana Leonard Mambo Mbotela, mwambie kwamba Wakenya tunamumisi na tutabaki kumumisi milele. Hata ukiona Mwai Kibaki mwambie bado Wakenya tunamkumbuka kwa kazi mzuri ambayo alikuwa anafanya. Lakini serikali ambayo iko sahi kweli tunaumia, tunateseka, tunateseka. Hello Gabrieli. Hapo nanipata network ya Mungu inakuanga direct. Hello. Enda tuambie yako Mungu kweli, sisi tunapitia matatizo, tunapitia hali ngumu sana ya kimaisha. Hakuna kukula, mateso, hakuna kazi, vijana hatuna kazi, yani tuko tu, tuko tu, tuko tu. Na unajua tusipokuwa na kazi kama si vijana, tutaanza kutumia dawa za kulevya. Tutaharibika, tutapotea. Jaribu ongea na Mungu, ongea na Mungu afanye jambo kuhusu hivyo. Hii uongozi ambayo iko. Sasa Gabriel, kitu kingine kabla sijamaliza, nilikuwa nataka uambie Elia na Samsoni na Musa waendelee kuombea taifa la Kenya kwa sababu tuko hali mbaya sana. Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Yaani hii Kenya kweli tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi mpaka nashanga tunaelekea wapi? Eh? Yaani tena wanataka kutoa Martha Koome, wanataka kutoa mama chaji mkuu. Unajua kwa wakati walichagua Martha Koome kuwa jaji mkuu, ilitupea sifa sana. Hmm? Sasa wakisema kwamba wanataka kumpeleka nyumbani, unajua hata wazungu walikuwa wanatuheshimu sana wakati tulichagua Martha Koome kuwa jaji mkuu. Ah, wanafanyanga vitu vibaya sana. Yaani wanatutesa, wanatutesa mpaka yaani wataki mtu akae kwa ofisi. Ukikuwa wewe against to her wanakupeleka nyumbani. Against to her wanakupeleka nyumbani. Kumbe kweli mwanadamu ndiye ingekuwa anapewa wanadamu wenzao uhai, wengi ingekuwa tuko katika hii dunia. He. Ila Mungu wako. Mungu wako. Na Mungu endelee kuangalia, angalia venye tunaumia. Uzuri Gabriel akanapeleka information. Na najua haizi tuacha. Gabrieli, peleka information kabisa. Waambie tunateseka, waambie Mungu tunateseka. Na Mungu ajibu maombi kwa wakati. Tuone kama 2027 mtafaulu.